Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Muhimu ambayo kwa ajili ya kuwazawadia kwa niaba wanafunzi wale walioshiriki marathon kutoka Binguni hadi Dunga, Chuo cha Maendeleo Dunga, siku hii ya leo. Lakini washukuru wote mlioshiriki. Najua mambo ni mengi, lakini mkalipa umuhimu tukio hili na mkaweza kuungana nasi siku hii ya leo. Tumekutanika hapa katika hafla hii fupi, lengo ni kuwazawadia wanafunzi wetu. Kwa leo watakuwa 20 kwa niaba ya wenzao 100 karibu na 50 huko walioshiriki siku ya tarehe mosi. Kwa kweli walifanya jambo kubwa, tunawapongeza sana kwa hilo, na ndio maana wadhamini wetu pamoja na waandalizi pamoja na zawadi zilizotoka siku ya mwanzo za medali, lakini wakasema tutoe vyeti na tutoe vyeti kwa kila aliyeshiriki, maanake mpaka mie nitapewa, maanake nilifika huko. Kwa hiyo hili ni jambo la kuwapongeza sana. Tunawapongeza kwa sababu waliamua kwa makusudi. Wilaya ziko nyingi, lakini wakaamua kuja wilaya ya Kati kushirikiana nasi kwa lengo la kuamsha ari na mori ya wanafunzi, tena wanaume. Tumezoea asasi nyingi zinafanya mambo mbalimbali, lakini kwa ajili ya watoto wa kike. Kwa hiyo watoto wa kiume kama wamesahauliwa hivi. Lakini wenzetu wa Happy Teens Marathon wakaona sisi tunakwenda wilaya ya Kati na tunakwenda kukutana na wanafunzi wa kiume, kwa sababu wao kama sehemu ya jamii, wao kama binadamu wana mazuri, lakini wana mapungufu yao, pamoja na mengi ambayo wanapewa wakiwa katika uwanja wa skuli, lakini kuna mambo yanawapita. Kwa hiyo wenzetu hawa wakaja kwa sampuli yao kwamba tukimbie pamoja, lakini mwisho wa siku tuweze kukaa na kupeana mawili matatu, hasa yanahusiana na maisha. Tunajua maisha ya leo yana changamoto nyingi, ikiwemo masuala mazima ya udhalilishaji, lakini masuala mazima ya matumizi ya madawa ya kulevya, mimba za umri mdogo kwa upande mwingine, lakini mhusika atakuwa mtoto wa kiume kama anajitambua, manake hatokwenda kutafuta mashaka hayo na mengi mengine. Kwa hiyo wao wakaona tukimaliza tukae pamoja ili tuwakumbushe vijana wetu, kwa sababu leo wako shule, kesho watakuwa ni viongozi katika sekta tofauti tofauti za nchi hii kwa ajili ya kuiletea maendeleo nchi yetu. Na mjenga nchi ni mwananchi na mvunja nchi ni mwananchi. Kwa hiyo tukiwaelimisha watoto leo, wakijitambua, wakijithamini, wakijiamini, maana yake wataweza kuachana na yale yote ambayo yatawarudisha nyuma katika maendeleo yao, na wataifuata njia iliyonyooka ambayo hata Mungu mwenyewe anairidhia, ili kuleta mustakabali mzuri wa maisha, lakini na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo leo si siku ya hotuba. Tumekusanyika hapa na vijana wetu tunataka warudi katika maeneo yao ya shule ili waweze kujipatia haki yao ya msingi ya elimu. Lakini wito wangu kwa wanafunzi, kama alivyosema mkurugenzi, tucheze ili tutengeneze afya zetu.
Mimi ni mwalimu na ni mkurugenzi wa taasisi inayoitwa Happy Teenagers Talk. Hii Happy Teenagers Talk, lengo mahususi ni kuongea na vijana wenye umri, yani wale teenagers. Ndio maana nikaita kwamba hii inaitwa Happy Teenagers Talk. Lengo la kufungua hii teenagers ni kwa ajili ya kuona kwamba vijana wengi hawapati muda wa kuweza kuongelewa na wazazi wao. Yani wazazi wengi hawaongeleshi watoto wao, na unakuta katika hiki kipindi cha adolescence ndio kipindi ambacho mtoto huwa anaharibika. Sasa nikaona kuliko ni kuongea na mtoto mmoja mmoja, Happy Teenagers huwa nakusanya vijana, naongea nao, na katika kuongea nao tunaweza kusaidiana jinsi gani ya kuweza kuvuka kipindi hiki cha mpito. Na leo hii nimekuja hapa kwa ajili ya kutoa Vyeti. Juzi tarehe 2 tulifanya marathon, ambayo hii marathon ilikuwa inahusisha boys. Ni kwa nini nimechagua boys? Nimeona kwamba watoto wa kiume wameachwa nyuma sana, tukizingatia kwamba bila baba huwezi kuwa na mama na bila mama huwezi kuwa na mtoto. Sasa basi wote ni watoto, lakini watoto hawa wa kiume wakawa wameachwa nyuma. Na katika mapito, kipindi hiki cha mpito au kipindi cha adolescence, ni vijana wote ambao ni wa kiume na wa kike. Kwa hiyo bila kumwelimisha huyu mtoto wa kiume hawezi kujua kwamba hiki ni kipindi cha mpito na akaharibika. Na ni ndicho kipindi ambacho watu wengi wanaona ndio kipindi cha kuweza kuwatumia hawa vijana kwa wingi zaidi. Nikaonelea bora ni hawa pia nikae nao niweze kusema nao. Walianza kwa marathon, wamekimbia kilomita 4, nilikuwa na zaidi ya watoto 100 na zaidi, karibia 200. Hawa wa vijana wa kiume wamekimbia kilomita 4 na tumeweza kupata washindi. Tumechukua mshindi wa kwanza mpaka wa 20, japokuwa wote walikuwa ni washindi, ila tulichukua washindi wa kwanza mpaka wa 20. Na leo hii tupo katika kuwatunuku vyeti watoto wote hawa 100 na karibia 200 wote tumewatunuku leo vyeti, isipokuwa hawa 20 tumewapa pia nafasi ya kipekee. Mtoto wa kwanza ameondoka na cheti pamoja na pesa taslim 100,000. Mshindi wa pili ametoka na shilingi 60,000 na mshindi wa nne ametoka na cheti pamoja na shilingi 40,000. Pamoja na hawa wote watoto 100 na zaidi, tuseme takriban 200 wametoka na vyeti vya ushiriki wa marathon, na vile vile wameweza kukaa kusikiliza nasaha kutoka kwa walimu na walezi wao, nikiwa kama mlezi wao.
Nini maoni yako hasa kwa wazazi, walezi pamoja na walimu na wanafunzi ambao leo wamepokea vyeti?
Walimu, maoni yangu au neno nitakalowapa wazazi, walimu na walezi ni kwamba hawa vijana wanahitaji kukaa nao karibu, kusema nao karibu. Bila sisi wazazi, bila wewe mzazi, bila wewe mwalimu kukaa na hawa vijana, hutoweza kujua changamoto zao, hutoweza kujua ni kitu gani kinawaathiri zaidi. Si licha tu ya kwamba wameathiriwa na kitu, isipokuwa kujitambua. Wao hawajui kama hiki ni kipindi cha mpito. Kwa hiyo bila ya sisi kuwaelimisha hawawezi kuvuka salama. Na kutokuvuka kwao salama ndio wanajikuta wanaingia katika madawa ya kulevya, katika vishawishi vya ngono zembe, katika vishawishi vya mimba zisizotarajiwa. Kwa hiyo sisi bila kuwaelimisha hawa vijana wa kiume, tujue wazi kabisa lazima mimba zitakuwepo. Na sisi tutakapoelimisha hawa, ina maana mimba hazitokuwepo, watoto wetu wa kike watakaa salama. Kwa hivyo basi tusiwalinde tu watoto wa kike, tuwalinde na watoto wa kiume.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.